Kushirikiana kitu cha maana sana. Kushirikiana kabisa biashara ni kitu cha maana sana. Watu wengi tumepuuza kitu cha kushirikiana, ndio kwa sababu hatupati kuendelea. Leo make nizungumze kuhusu mambo ya kushirikiana katika biashara, katika makazi, jinsi tukaendelea kwa kufanya ushirikiano wa pamoja. Kama kwanza nina channel yetu hii inaitwa Wanyasa. Mwa channel yetu tunaongelea mambo ya biashara, jinsi unaweza kununua make mzigo China kwa kusafirisha nyumbani Afrika. Ama kama unaweza kununua wewe peke yako, hamna tatizo, ukatuelekeza ni wapi umenunulia, tukachunguza mzigo wako na tukasafirisha ni moja kwa moja hadi nyumbani Afrika. Yeah. Nakuomba sana subscribe, jiandikishe katika hii channel yetu, kwa sababu kila inga tuna kipindi cha mpya, kila inga tuna kipindi cha mpya tunazungumzia kuhusu biashara na jinsi unaweza kuanza mtaji, yani jinsi unaweza kuanza kazi na mtaji mdogo. Kama jinsi nawaambia, kushirikiana ni kitu ya muhimu sana. Kushirikiana, unajua, tukianza kwanza tangu zamani babu zetu walikuwa wanashirikiana. Unaona, kwa mfano wakienda kuwinda na pongo porini, walikuwa wanashirikiana. Kwa maana wanafanya group ya watu wanaenda kwa pamoja, wanaenda kuwinda kwa pamoja, unaona? Walikuwa wanashirikiana. Wanawake wakienda kwa mashamba walikuwa wanashirikiana. Mtu manake analamusha fulani, fedha uko wapi, fulani uko wapi? Wanalamushana wote wanaenda kwa mashamba. Unaona? Sasa tangu zamani kushirikiana ulikuwa. Lakini siku hizi unaona maki watu wengi wanakuwa maki wanashindwa kushirikiana. Maki kila mtu atafuta maki atumike yeye peke. Kila mtu ataka maki afanye vitu peke yake. Ndio maana unakuta manake wengi tunashindwa kuendelea kutuko kushirikiana. Ya, unajua nikipatia wengine mfano, serikali. Wataka serikali manake iweze kutuhudumia sisi wote. Manake wanashirikiana, manake ni kundi la watu wameungana, unaona? Wameungana kisha wanagaulana makazi. Wanasema wewe kwa mfano wewe utakuwa manake unalipisha kama ni tax, kama ni kodi, sijui vitu gani, unaona? Wewe mtakuwa mnalipa yaani wafanyakazi. Wewe hii ni kundi la wasoda, hili ni kundi la sijui la watu gani, unaona? Ndio gisi watu gisi wanakuwa wanaendelea. Sasa na biashara ndio gisi inapaswa kuwa. Kwa sisi watu wadogo wadogo kwa biashara inapaswa kuwa hivyo. Tunapaswa kushirikiana ili tupate kuendelesha kufanya makazi zetu za biashara. Kwa sababu nikia ugundua watu wengi wana mipango mizuri, wana makazi ambao wanataka kufanya nyumbani, lakini wanashindwa kuanza kwa sababu hawajui kama watashirikiana na nani. Kama utaka manake anatafuta maki avifanye yeye peke. Mara mingi sana utaka manake wanatafuta maki watumike kwa peke. Kweli kutumika kwa peke ni vizuri, sio vibaya. Lakini ukitaka kufika mbali, lazima ushirikiane na wenzako. Lazima ushirikiane na wenzako. Kwa mfano kama uko na shamba unataka kulima mahindi. Sawa? Kulima mahindi unaweza kuwa kuna shamba kweli, ama kuna unaweza kununua hata mashini moja ya kulima. Lakini ukitaka kufanya ile kazi vizuri ili ufike mbali, unapaswa kushirikiana na wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa kutaka ulime unakutana maana yake inakulomba mashini ya kulima, sivyo? Inakulomba mashini ya kulima. Sawa? Inakulomba uwe na shamba kwanza. Lazima kuwe na shamba ya kulima, inakulomba mashini ya kulima. Pia inakulomba uwe na mashini ya kupanda mbegu. Unaona? Lazima kuwe na mashini ya kupanda mbegu. Inakulomba uwe na mashini ya kumwangia maji, pompe. Unaona? Ya kukota maji kule mbali ifikishe maji katika shamba lako. Uko unaona? Sasa vile vitu vyote utaka maana uvifanye, utaka maana ni gharama kubwa. Utaka maana uvianze vitakuchukua muda. Itakuchukua mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka mitano, miaka misita juu uanze hiyo kazi, juu inalomba kazi nyingi sana. Maana inalomba nguvu nyingi, inalomba nguvu nyingi. Lakini kama ukishirikiana na wengine, unataka maana yake inakuwa ni nguvu kidogo, unaona? Ya kulomba nguvu nyingi na kulomba nguvu kidogo kwa sababu unashirikiana na wenzako. Kwa mfano, umoja anza kuleta mashini ya nani, mashini ya kulima, sivyo? Umoja yani akikia mashini ya kulima, mbo mwana mashine ya kulima kunahitaji vitu tofauti tofauti. Kunahitaji maana yake kulima, kunahitaji kuparalia, sawa? Kuparalia shamba. Kunahitaji maana yake kufuatilia shamba. Kunahitaji maana yake kumwangia maji mashamba. Unaona? Maana hiyo vitu vyote maana vitu maana vinye vinahitajika mashamba. Unaona? Vitu maana vinye vinahitajika mashamba. Kuna kipindi kitafika kipindi cha kuvuna. Jua kuvuna kunahitaji mashini kwa mfano ya Ya kufanya nini pale? Ya kupunjua mihindi.
你那么在弄刷 个在圣岛，
Unahitaji mashine ya kupunjua mihindi. Kupunjua mihindi, baada ya pale kunahitaji mashine ya kusiaga unga. Kusiaga ile mahindi igeuke unga. Unaona? Sasa maana yake inahitaji vitu vya mingi mingi bila kujua. Uko unaona?
我那个好 生 太太话，并 没 有要 装要
Sasa kama unataka kufanya hiyo kazi, unataka maana inakuomba mashine ya mingi. Sasa inakuomba unachanga na wenzako.
哎，没装那
Kwa sababu kama unachanga na wenzako, mko kundi, haibakui uzito. Sijui kama mnanielewa pale. Haibakui uzito kutoa hizo pesa. Juu mwanza katoa dolari 300, ngine dolari 300, ngine dolari 300. Mkafanya kazi, unaona?
哦，对呀，
Pakipatikana hata shida yoyote, pengine mkuvuna mzuri, inabidi tena msubirie tena mwaka kesho, unakutana maana yake haikuwa nguvu nyingi sana, unaona?
可 以啊，可以啊，因为那就 他说那 地方我你讲你地方做那地方工作，
Hamkupoteza nguvu nyingi sana kwa kufanya ile kazi ile.
对对做，
Uko unaona?
啊，这样就没得个，我让 你来 去打我啊，来进来的，
Ila kama uko wewe peke, unatumia nguvu nyingi sana. Na sasa maana yake ukutana, maana yake kazi bali kuvuruga, haukuvuna mzuri, haukufanya nini? Kwa sababu kwa peke unakatika nguvu. Unaona?
对呀对呀对呀，那个 眼睛我装那个，打到 你我 装那个 做啊，做
Unakatika nguvu kwa hiyo kazi. Kwa sababu kufanya hiyo kazi vizuri, unakatika nguvu. Ndio maana mimi nasema kama mkijiunga, maana mnakuwa mnapatiana moyo.
做菜我你拿 过来个，
Unaona? Mnakuwa mnapatiana moyo, nasema bwana, sijui bwana, mimi nasikia uvivu, mwingine yeye asikia uvivu, mwingine anasema ndo tutumike tu, tuongeze tu tena nguvu mpaka tutapata tu, unaona?
对呀。
Kwa sababu mko kikundi na mko na lengo moja.
你 大号这当这样不当当就
Unaona? Mko kundi pia mna lengo moja. Ndio kwa sababu inawaomba maana yake kushirikiana. Ni muhimu sana kushirikiana kwa pamoja ili mchange nguvu mpate kufika mbali.
你起码你拿过来
Uko unaona?
这里话我了啊，
Ndio maana naambia bwana, kushirikiana ni ya muhimu, ni ya muhimu sana. Wababu zetu zamani walikuwa wanashirikiana katika makazi ambayo walikuwa wanafanya kwa pamoja.
啊，我 希 望这个要很久玩过啊，我没有人要玩这个
Unaona? Wababu walikuwa wanashirikiana. Ila leo kumekisha kwa ugawanyiko.
啊，然后，
Kuna watu wanakutana maana yake wanawaambia fulani ni adui, adui wako wanakusikia bwivu kwa sababu unaendelea maisha. Maisha yako yanaendelea, wanakusikia bwivu, watakoma sijui hivi na hivi.
哇，一 情 况过了，
Ile ni uongo, ile ni uongo. Tafuta kushirikiana, tafuta nani mnaweza mkashirikiana, mnaweza mkafanya naye kazi.
我 这个环境
Unaona? Kwa mfano kama ni kazi ya mashamba, unajua mtu fulani iko na shamba. Sawa. Lakini anakosa mashine ya kulima. Muongee naye, muongee na bwana, wewe uko na shamba.
哇，这是在话咱都希望我在，
Sawa? Mie nakia na mbegu, nakia na mashine. Hiyo shamba yako nigodeshe, tutumike pamoja, unaona? Yani usileta kugodesha, awambie bwana, mimi tutumike pamoja. Sasa mimi nalima, nataka na wewe pakwe faida yako. Unaona? Juu na yeye akuwe na ile bidii ya kufuatilia kazi.
我直接 不慌了。
Na kipindi maana unajiunga, kipindi yani unajiunga na mtu mwenye anafanya kile kazi. Kwa sababu maana ni kazi yake, kwa sababu maana ni kazi yake yeye anafanyaka. Atatia bidii juu na yeye kama akuvuna atalala njala hiyo siku. Ndio maana na yeye itabidi maana afuatilie hiyo kazi. Ndio watu wa kujiunga nabo, unaona? Ndio maana kujiunga na mtu mwenye anafanya hiyo kazi. Ndio maana kujiunga na watu wenyewe bako wanafanya ile kazi. Unaona? Au kama mfahamu ujiunge mtu amfanyia hiyo kazi, inabidi maana wote mko mnaipenda hiyo kazi, ndio mnajiunga, mnafanya kazi kwa pamoja. Unajua kipindi kimoja hivi ni kwa Burundi pale, Burundi panakuwa manake yani system unakuta manake wamama wanalamuka asubuhi, wanawasha mbabula, wanaweka farini, wanapiga mandazi. Unaona? Wanapiga vitumbua. Sasa unakuta manake watu wakienda kwa masomo asubuhi wanapita pale wanapita vitumbua, wafanya kazi, unaona? Hivyo na hivyo hivyo na hivyo na hivyo. Sasa unakuta manake hawa mama unakuta manake anatumikaka yeye peke. Anafanya hiyo kazi yeye peke. Sawa? Sasa anafanya hiyo kazi yeye peke, unakutana maana yake kama akiumwa hiyo siku hamtamuona ametereka vitumbua. Kwa unaona? Akiumwa maana yake kazi yake inaisha. Ikifika kipindi atapa akisema eti mwili ni mubaya nini hawezi tumika ama nini ama mtoto ni mgonjwa, hiyo siku hawezi kutumika. Unaona? Au anaweza kacha mwenzake anamsaidia kazi, lakini unaona kama gisi yeye haiko, kazi haiwezi kwenda vizuri, unaona? Sasa utaona maana yake watu wengi Afrika wanatumika maana kama system ya hivyo. Ya kusema asubuhi analamuka, anawasha mbabula, anapiga mandazi, anauzisha, akipata faida kidogo anatosheka. Hapana, ile ni ya zamani. Juni kia kuona Burundi kuna watu wanatoka vilimani kule, wanatoka kule mabilimani kule Burundi. Kwa mtanihurumia papa hapa siku niko fujo. Nilikuwa tumaki natulia hapa hivi na kunywa kahawa, ndo nikawaza kuhusu mambo ya Kiana ndio nikasema nifanye ka video kadogo hapa. Ya, kwa sababu yani wazo lilikuja hapa. Samahani kama utasikia sikia mafujo vya hivyo. Sasa unataka maana yake kule milimani Burundi wakaanza system moja ya maassociation, yani kwanza mashirika, yani ushirikiano. Watu kwanza kwa wanashirikiana pale Burundi pale. Sasa wanashirikiana Burundi kule milimani, wale watu nakutana maana yake banakuwa wananunua yani ni masaki za bunga. Banunua maana yake ni mabido za mafuta, masaki ya masukari, wanapiga vitumbua, banunua yani zile chungu kubwa kubwa, zile mbabula kubwa kubwa. Unaona? Kwa sababu gani walishirikiana wako wengi, wanataka kufanya kitu kikubwa. Sasa wanapiga mandazi mengi. Maana ulie maana wauzishe kwenye yani barabarani wenyewe wako wanasambaza yani mabutiki, mabutiki au zembule. Manda maki wanagawagawa mazembule zote, ndio wanagawagawa mazembule, wanagawagawa mazembule, mabutiki, butiki, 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 ndio wanagawagawa hiyo mandazi. Uko naona? Sasa unakutana maana yake ule mama mwenye alikuwa anaamka asubuhi kupiga mandazi, kazi yake inaharibika. Kazi yake inaharibika kwa sababu gani? Kwa sababu bale banapiga vya mingi, banauza bei chini kwa sababu maana wananunua kwa wingi. Uta maana yake kitumbua kimoya kikubwa kikubwa kinene cha hivi. Kitumbua kikubwa ni kinene cha hivi. Wewe unajipigia wewe peke mwenyewe ni kitumbua ka hivi. Sasa mta maana yake wale watu juu kwa sababu yani wamechanga nguvu banakukula soko. So mta maana yake kwa sababu yani unatumika wewe peke au kushirikiana na wengine, ama umetumika wewe peke, hauna malengo makubwa sana. So mta maana yake ile kazi yako kwenda siku unafariki ama umeumwa, mganga anakuambia usikone kaka karibia chungu tena, sio vizuri kwa sababu ya afya yako inakuwa sio nzuri. Uko unaona? Sasa kama yake biashara yako inakufa, inaishia pale. Sasa unataka yake wale Warundi ambao walijiunga watumike kwa pamoja, wanatengeneza ile vitumbula vile. Wanagawa ni mabotike botike botike, yani kila botike kila botike mtama yake walikuwa wanagawa vitumbula 100, 200, 300, 50, yani inatokea maana na botiki. Wale wanapana pana hivyo. Alafu magharibi, kama ni kesho ama kesho yake hapo da wiki siku ngapi, wanaweza kuchukua tena hela, wanaacha ngine mandazi pale. Uko unaona? Sasa huo ndio muhimu wa kushirikiana huo. Unaona? Kwa sababu yani wameshirikiana wanafanya kitu kikubwa kwa pamoja. Kwa sababu maki wanashirikiana wanafanya yani kitu kikubwa. Ndio kusema hata mmoja wao kwa mfano kama hatumiki, anaumwa ama haiko. Unaona? Biashara yao itaendelea na zunguruka. Itaendelea inazunguka kwa sababu gani? Kwa sababu maana yake ni shirika, unaona, wamejiunga kwa pamoja. Wale wakisema wanavyotumika kwa pamoja, hata benki inaweza kuwapatia mkopo wa pesa. Kwa sababu yani mabenki zinaheshimia sana watu ambao wanajiunga kwa pamoja. Ndio maana maana yake na si watu ambao mnanifuatilia sana kwenye YouTube. Nataka ni makazi ambayo mnataka kufanya, mko mnaangalia kama inawezekana kujiunga yani na wengine, unaona? Kama inawezekana kuchanga na wengine. Jua wakati ukishachanga na wenzako hata hasara inakuwa ni ndogo, hata pakipitika hasara mtu maana yake utapoteza hela nyingi kama gisi ungetia wewe peke. Wewe ukipoteza hela mtu maana yake unakatika nguvu na unaviachia hapo. Lakini kama mko wengi mtu maana mnapoteza hela ndogo, pia mko na nguvu ya kurudia tena kuanza tena turi ya pili mpaka saa kitu kenu kitaleta matunda mazuri. Ya, nafikiri mbote yani mmeenjoy video. Nataka maana yake nisikie yani kitu kutoka kwako, sijui kama unasemaje kuhusu haya mambo haya. Ushawahi kujiunga na wenzako akakukosea ama kujiunga unaona kabisa ni kitu kinye sio kizuri sana kwa sisi wa Afrika? Yani una wazo gani kuhusu hii kujiunga? Nitafurahi sana nisikie habari kutoka kwako. Basi msisahau tena kujiandikisha kupitia channel yetu hii, mjiandikishe ili msije mkapitwa na vipindi vyetu vya kila aina. Kila aina tuna vipindi vya mpya. Tukutanane kule juu.